Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ni D wa KOA TV. Roma Mkatoliki ameamua kushare jambo ambalo linamsumbua katika hivi siku za hivi karibuni. Roma Mkatoliki alianza kuandika hivi: kwa miaka mingi sana nasumbuliwa na tatizo la kutopata usingizi. Watu wangu wengi wa karibu wananiulizaga, wewe unalala muda gani? Mbona kila muda uko tu online? Tunalala tunakuacha upo, tunaamka tunakukuta upo tu. Kiafya unatakiwa kulala masaa 8, ila mimi kwa kweli naweza nivushe hata masaa 3 na kuwa nimeshashtuka hapo hapo ndo mpaka kesho. Hayo ni maneno ambayo Roma ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema kwamba yeye amekuwa anasumbuliwa na tatizo la kuto kupata usingizi, yaani anapata tu usingizi masaa 3 na baada ya hapo hapati usingizi tena. Lakini watu wengi sana wameweza kushusha comment sehemu ya comment section, wakitoa ushauri au namna tatizo ambalo anapitia Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki wa kwanza anaitwa Deta amesema upo klabu unatunza wacheza ametukana, siwezi kusoma hapa, sema usionee wivu. Roma kaja kamjibu hapa akasema usionee wivu. Lakini One Ghetto Child amesema hivi, kipindi fulani kwa miaka 8 iliyopita nilikuwa napata shida kama hiyo. Mbaya zaidi nilikuwa boarding, masela wanakoroma kwenye double decker zao, mimi nipo tu macho yani. Kuna muda nikawa naenda kununua vidonge vya usingizi angalau na mimi nipate usingizi mara moja. Mwingine akasema Trump akikurudisha TZ tu utapata usingizi. Huyu amemtania kidogo kutokana na kile ambacho kinaendelea nchini Marekani ambapo Donald Trump ana warudisha makwao wale wote ambao wamehamia kiholela nchini Marekani. ID anasema unapata ametukana, siwezi kusoma. Kiduku anasema lamba nyanya za umeme zenye moto. Mpemba anasema bangi ni moja ya dawa makini zaidi ya kukupa usingizi, take it or leave it. Mwingine akasema Feta anasema ametukana, siwezi kusoma. Maina anasema mkato wa mikato shimo. Dedi anasema ukitaka kulala hit joint. Mwingine akasema Kadole anasema jaribu kuacha vyombo mkato. Godson anasema usingizi ni kifo. Eland anasema siwezi kusoma hii. Amesema Johannes anasema tatizo kichwa, Suzuki engine ya Fuso. Alisema fanya urudi mkato. Miki anasema mcheki, amemtagi huyu hapo ndo mtaalamu wa watu wasiopata usingizi. Mtatanishi anasema siku upinzani wakichukua kombe utapata usingizi. Mtwala Boy anasema ukiacha puchu tatizo linaisha. Katunzi anasema chukua chupa ya maji ya kunywa ya milimita 500, kunywa kadhaa kama robo na nusu zeni, nusu funga, weka chini ya mto. Ukilala hutoshtuka na kuamka mpaka asubuhi kabisa, kuanzia saa 1 uhakika hiyo. Huyu inaonekana kidogo amehusisha na masuala ya kishirikina hapa. Lakini Mkamari anasema jitahidi sana kunywa maji mengi, alafu tembea mazingira walau siku chukua karoti na vitunguu maji, katakata, kula, itakusaidia sana. Ukishindwa kabisa piga. Ametukana, siwezi kusoma hiyo hapo. Anasema uko free sana siku hizi ukitwing, uko free sana siku hizi. Ukitwinga usingizi utakuwa unapata sehemu yoyote. Mwingine akasema mkato inafaa sana. Mwingine akasema mcheki janabi. Mwingine akasema hivi ni hiyo ni civilian T4 insomnia disorder of, akaongea maneno makali kidogo siwezi kusoma. Mwingine akasema brother, life style ya hapo USA lazima ukose usingizi. Chukua unga na wa maboga, chota kilo 1 cha chakula, changanya kwenye glasi ya juice fresh matunda isiyotoka kiwandani, kisha kunywa, utakuja kunishukuru.
So hayo ni maoni ambayo watu wameweza kutoa katika peji rasmi ya Roma Mkatoliki katika akaunti yake ya pale Twitter. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kiburudani pamoja na masuala ya kisiasa. Bye bye, kwa heri, chao, tukutane wakati ujao, kwa heri.